Sura ya pili ya simulizi yetu hii ya kweli iendayo kwa jina la Njia Ipitayo Makaburini, tuliona namna ambavyo Hassan aliponzwa na rafiki yake aitwaye Chedi mpaka kujipata akiwa juu ya mti wa mbuyu. Na sasa amerejea nyumbani kwa mpenzi wake aitwaye Mariam, binti ambaye alikutana naye akiwa makaburini. Kisa hiki ni cha kweli. Nawe pia una nafasi ya kutuambia simulizi yako yoyote ambayo unataka watu waisikie kupitia nambari ya simu 0757 43 23 48. Mwandishi wa visa hivi ni Juma Hiza, nami jina langu ni Omar Zongo, Zongo the Giant. Nyumbani niliporejea nilipokelewa na Mariam, mwanamke pekee ambaye angepooza maumivu yangu ya siku nzima. Ilikuwa ni muda wa kutoka kazini, naye alinipokea kwa bashasha, na kabla ya yote alinitazama usoni na kugundua sipo na hali ambayo nipo nayo kila siku. Hali hii ikamfanya asaili. Kuna tatizo lolote Hans? Hapana mama, nipo sawa tu, japo sio sawa kivile. Nikajibu. Una shida gani? Sikutaka maswali kama yale yaendelee, hivyo nilimjibu mara moja kuwa nimepata ajali, lakini haikuniumiza sana zaidi ya kuchubuka mkono na mguu. Lakini ukweli nilichubuka kwa sababu ya kupiga mateke na ngumi ule mbuyu. Tulikwenda kuoga na baadaye tulikula kisha tukalala bila mwanadada huyu kung'amua lolote lile. Tokea siku hiyo mimi kuota ndoto ya kutumbukia shimoni na kisha kujikuta juu ya mti, niliendelea kusumbuliwa na ndoto za wazazi wangu wakinisihi niende kuwaona. Na pia Karim naye alikuwa mstari wa mbele kunitaka nimtembelee. Jinsi nilivyokuwa nazidi kuota ndivyo Mariam naye alizidisha kuniongezea dozi mbalimbali za chakula kizuri na penzi motomoto. Mara nyingi nilijikuta na sahau ya nyuma na kuanza kurudi katika hali yangu ya kawaida. Yale yaliyotokea kukutwa juu ya mti yalianza kutitia, huku Mariam hajapata taarifa zozote zile kwa sababu hakuwa na urafiki na mtu. Hilo likanipa imani kuwa hakukuwa na tatizo lolote. Niliendelea na kazi yangu ya ukinyozi, lakini bado ndoto kali sana za wazazi wangu ziliendelea kuniandama. Ni kama walikuwa wananionyesha jambo fulani la maana sana. Mara kwa mara nilipuuzia, hasa pale nilipomhadithia Mariam ndoto hizo. Yeye alidai kuwa ni ndoto tu, hivyo niwapigie simu na kuwajulia hali. Nilipopiga simu walikuwa salama kabisa, na kama walikuwa na shida mbalimbali hasa za kifedha niliwatumia. Hawakuonekana kujali sana mimi kutokwenda. Waliamini bado natafuta. Siku nikipata nitakwenda. Wiki mbili zilikata na baadaye zikawa tatu. Ule mkasa ukapotea kabisa kichwani na sikutaka ujitokeze tena. Nikawa makini na walimwengu, maana wengine hawana dogo. Huwezi jua walinipandisha mbuyuni kwa sababu gani. Siku nyingine isiyo na jina nilijiandaa vema kwenda kazini. Niliagana na Mariam, naye aliniaga vema kwa bashasha zote kama vile tumeoana. Nilifika ofisini na kuanza kazi za hapa na pale, kama vile usafi na kupanga vifaa vyangu vya kazi. Punde wateja walianza kuja na mimi niliwahudumia kwa uwezo wangu wote. Saa 7 mchana rafiki yangu yule yule ambaye aliniunga na Judy alikuja ofisini na kuniletea taarifa mpya kutoka kwa yule mwanadada. Oya mwanangu, alianza baada ya salamu. Sema mzee Chedi, Judy bado anakuelewa kinyama mwanangu. Ah, bana, hayo mambo sitaki tena. Nimeshalazwa juu ya mbuyu ujue. Afu wewe bwana, sasa kwani yeye ndo aliyosababisha hayo mambo ya vijicho tu kwa Waafrika? Watu wanakuonea wivu sababu saluni kali na pesa unazoziingiza ni nyingi, lakini si kwa sababu ya Judy. Da, kwa hiyo unataka kusemaje? Mtoto anataka kuja mwenyewe hapa ili mmalizane, aliniambia na kunifanya nitabasamu. Sasa namalizana naye vipi? Namalizana naye vipi hapa ofisini? Kwani hapa unashindwa nini jamaa? Akanionyesha kwenye lile kochi la watu wawili.
Wewe, hii ofisi bwana, siwezi kuinajisi, nikamwambia. Ah, basi sawa, kama uwezi mpeleke hata pale Mangisina Guest House. Alinipa ushauri na mimi nikaingiwa tamaa kwa mara nyingine. Poa, nampataje? Nikaona Chedi anapambwa na tabasamu la ushindi usoni mwake. Nakupa namba yake, muda wa saa 12 ukienda huko Mangisina mpigie. Aliniambia na kunipa hizo namba nikazihifadhi kwa jina lake. Tulianza kuzogoa habari nyingine huku kila mara Chedi akinisisitizia kuwa nisiache kutoka na Judy siku ile. Kwa kweli alinihamasisha na kujikuta naingia kichwa kichwa kwenye mtego wa kishetani. Saa 12 nilikuwa nimetangulia Mangisina na kuoga hapo hapo. Nikawasha runinga iliyokuwepo kwenye kile chumba cha kulala wageni, kisha kwa mbwembwe kubwa sana nilitoa simu yangu na kutafuta namba ambayo nilipewa na Chedi. Niliona na kuibonyeza tayari kwa kuongea na Judy. Iliita miito miwili tu na kupokelewa kwa upande wa pili na mwanadada ambaye alinifanya nibaki nimetanua midomo kwa mshangao. Hello, huduma kwa wateja kitengo cha zimamoto, tukusaidie nini? Alijitambulisha. Acha utani Judy, niliongea. Samahani kaka, tukusaidie nini? Hapa ni zimamoto. Nikatulia kwanza nisijue cha kujibu. Nikaitazama ile namba niliyoipiga kama kweli ni ya zimamoto. Hapana, nilihifadhi kwa jina la Judy na ndio ile ile niliyoipiga. Halo kaka, huduma kwa wateja, hapa ni zimamoto, aliongea tena yule mwanadada. Ah, samahani, nimekosea namba dadangu. Nilidhani nampigia mtu mwingine. Sikutaka ajibu lolote. Nikaikata na kisha nikatulia kwa muda nikawaza yale maajabu. Akili yangu ikaniambia labda kuna namba pia ya zimamoto nimeihifadhi kwa jina la Judy. Nikachukua jukumu la kumpigia Chedi na kumuomba ile namba ya Judy, tena zote alizonazo. Naye akanitumia zote mbili. Nikaanza na ya kwanza ambayo ndiyo nilihifadhi kwa jina lake. Halo? Ikasikika sauti ya kiume. Nikaganda. Dawati la jinsia mkoa wa Kilimanjaro, kuna tatizo lolote? Nikakata simu haraka. Kichwa kilianza kunizunguka. Sikuelewa yale yanayotokea yanatokea kwa sababu gani. Nilipagawa nusu kuchanganyikiwa. Ikabaki namba moja. Nayo nikaipiga. Ikaita kwa sekunde kadhaa na upande wa pili ukapokea. Zimamoto, huduma kwa wateja, tukusaidia nini kaka? Sauti ya mwanadada ikasikika. Umejuaje kama mimi kaka? Nilimuuliza. Kwa sababu namba yako inaonekana hapa imesajiliwa kwa jina la Hassan. Akataja jina langu lote, nikabaki kimya. Lakini mbona mimi sijapiga namba za zimamoto ambayo ni 119? Nikawauliza. Namba yetu ya huduma ni 119 na hapa umepiga namba hiyo Hassan, aliniambia yule dada. Ikabidi nitazame tena kioo cha simu. Namba ilionekana ni ya mtandao fulani wa Tanzania hapa hapa. Makubwa haya. Hassan, kama kuna taarifa ya moto tunaomba uripoti, na kama huna basi fanya kukata simu ili tuhudumie wateja wenye uhitaji. Sauti iliniambia na sasa ilijaa mamlaka. Nikakata. Akili ikaniambia sasa nimpigie Chedi mwenyewe ili yeye ndiye amwambie Judy nilipo. Nikatoa simu kwa mara nyingine na kubonyeza namba ya Chedi. Ikaita mara moja na kupokelewa. Jeshi la Polisi Tanzania, tukusaidie nini? Sauti nyingine nzito ambayo ilinitisha kuliko zile za mwanzo ilisikika sikioni mwangu. Kwa woga nikaanza kuikata, lakini cha ajabu haikukatika. Nilibonyeza kitufe chekundu badala ya kukata, ikajiweka kwenye spika. Nikawa nasikia sauti kubwa zaidi. Polisi Central, tukusaidia nini kijana? Nikazidi kupagawa. Hakuna watu ninawaogopa na kuwaheshimu kama askari. Sasa nimepiga simu huku alafu sina cha kuongea. Mungu wangu. Je, wakija hapa wakifuatilia namba yangu na kunigundua nilipo, wakanifuata na kunifunga kwa kosa la kuwasumbua? Maswali yalipita kichwani na wakati huo simu imegoma kukatika. Yule bwana akazidi kunguruma na kunitisha kuwa endapo sitakata simu basi jeshi litanitafuta na litakachonifanya sitasahau. Nikaitazama simu yangu kwa makini, ni kubwa ya kisasa na inayovutia. Beti lake ni la ndani kwa ndani. Heri ingekuwa kiswaswadu ningeichomoa.
Lakini hii iliumbwa kisasa kabisa. Hata laini zake kuzitoa ni hadi pini. Kuitafuta hiyo pini hadi kupata ni habari nyingine. Basi nikaamua kuipigiza sakafuni kwa nguvu hadi ikazima, maana nilihisi inataka kunipeleka pabaya. Nilipumua kwa kasi na kuanza kujilaumu kwa kujiingiza kwenye matatizo kama yale ambayo hayaeleweki. Niliamua kutoka mule chumbani na moja kwa moja nikarudi saluni kwangu. Nikamkuta Chedi anaendelea na kazi ya kunyoa. Baba, mbona fasta hivyo? Akaniuliza huku akitabasamu. Hata sukari robo haifungwi haraka namna hiyo mwanangu. Akaongeza. Da, acha mwanangu, acha kabisa yani. Kuna mambo hata siyaelewi yanatokea wapi. Nikamwambia, oho, yapi tena mzee baba? Akaacha na kunyoa mteja. Ikabidi nimwambie aendelee kwanza na kazi, halafu nitamsimulia mkasa wote. Baada ya kumaliza kazi yake nikaanza kumhadithia mkasa mzima, jinsi ulivyotokea hadi nikaamua kuvunja simu. Nikamwonyesha na simu yenyewe, Chedi akashangaa. Da, unasema kweli mwamba? Akaniuliza. Chedi, nakwambia mimi sielewi wala nini. Namba ulizonipa ndizo nilizopiga. Nikamwambia. Akatoa simu yake na kuingia hadi kwenye ujumbe alionitumia ule wenye namba za Judy. Akapiga namba mojawapo, ikaita na kupokelewa upande wa pili. Oya Judy, mambo vipi? Chedi alianza kuongea na baada ya dakika akanipa simu mimi niongee. Tuliongea dakika 2 hivi. Nakumbuka nilimwambia aje pale saluni ili tuondoke wote. Bado sikukoma na yale matukio. Kweli baada ya dakika zipatazo 20 Judy alifika ofisini kwangu. Alikuwa kapendeza balaa. Jinsi ya bluu iliyomkaa vema na fulana nyeupe isiyo na maandishi yoyote. Itoshe kusema kwamba alipendeza. Nywele alisuka msuko wa kisasa kabisa na ikafanya azidi kuonekana ni mwanamke mrembo sana. Hamasa na tamaa zikanizidi mzee baba. Alisalimu na kuja kukaa pembeni yangu. Chedi alikuwa anachekacheka kama mwehu. Alitamani ile nafasi iwe yake, lakini mtoto Judy aliwaka kwangu. Mambo yalikwenda swafi kabisa ndani ya dakika 5 za mwanzo, lakini tulipotaka kuongea kila kitu kilibadilika. Kwanza miguu yangu ilikuwa mizito, halafu kabla sijakaa sawa tumbo likaanza kunguruma kwa nguvu. Ni kama lilishtuka hivi, yaani lile tumbo ambalo labda umekunywa mafuta mabichi hivi. Liliunguruma na ni wazi sehemu pekee ya kunisaidia ilikuwa uani, lakini miguu ilikuwa mizito kama nimefungwa matofali hivi, au kama kuna mtu kaifunga kamba, au tuseme ni kama nilifukiwa hivi kwenye shimo refu. Oya mwanangu vipi? Chedi aliniuliza aliponiona na kunja kunja sura na kujipinda pale kwenye kochi. Judy alisimama tayari kwa kuondoka. Tumbo, nilijibu huku naonyesha kwenye kidole tumbo langu. Limefanyaje? Akaniuliza tena, lakini sasa lilikuwa linazidi kuniuma na siwezi kulizuia tena. Nilipojilaza upande, sauti kali ilitoka na kusababisha Chedi abaki kadua. Mwanangu, si uende toilet sasa? Nini unafanya mbele ya mgeni? Akaniuliza baada ya hewa nzito kutoka tumboni. Siwezi kunyanyuka mwanangu, nilijibu nikiwa na maumivu makali sana na nikijitahidi nisipumue tena, lakini wapi. Hewa nyingine toka tumboni ikatoka kwa sauti kubwa zaidi ya mwanzo. Na wakati huo huo wateja wengine wawili walikuwa wanaingia. He jamani, vipi humu, mbona leo kuna nuka kama tupo chooni hivi? Mteja wa kwanza aliuliza, na hapo hapo Chedi akawafukuza wote haraka. Mimi sikuwa na hamu tena. Aibu ilikuwa imenikamata mbele ya Judy, kimwana mwenye umbo matata na sura ya kuvutia, alafu mbele yake nalipua mabomu. Jamani. Judy, na wewe rudi nyumbani, Chedi alimwambia, na yule binti alikuwa bado haamini kile alichokuwa anakiona. Mwamba aliyemwelewa kwa kila kitu leo anafanya matukio ya kusikitisha namna ile. Pole Hans, aliniambia, lakini hata sikusikia, kwani kila nikijikunja na ambulia kutoa hewa chafu. Kwa kweli nilikoma. Dakika 10 baada ya Judy kuondoka, miguu ilifunguka na hapo hapo nilinyanyuka haraka na kukimbilia msalani. Kilichotokea huko ni vita baina ya tumbo na kile chumba maalum kwa kujisaidia haja mbalimbali. Siku hiyo niliwahi kurudi nyumbani kwa sababu yaliyonikuta ni zaidi ya sinema ya aibu sana.
Nilikuwa nimeaibika mbele ya macho ya baadhi ya watu. Sikuwa na hamu ya kufanya kazi tena. Mambo hayakuwa mambo kabisa. Vipi baba? Mbona leo mapema? Mariam aliniuliza baada ya mimi kufika nyumbani. Naumwa tumbo aisee, nilimjibu. Pole. Na nilikuona unakwenda Mangisina pale. Ulienda kufanya nini? Aliniuliza na kuufanya moyo wangu ulipuke. Pale nilikwenda kununua soda tu, nikamjibu huku nikibabaika, kwa sababu pia pale Mangisina kulikuwa na sehemu ya kujipatia vinywaji, kwa hiyo nikaona nisingizie sababu hiyo. Kwa hiyo lile duka la jirani yako pale hakuna soda hadi kwa Mangisina? Akaniuliza swali jingine. Hamna, si unajua kubadilisha mazingira tu, nikamjibu, na nikaona yeye akinitazama usoni. Ni wazi alijua namdanganya. Na kulala juu ya mti je? Akanishtua zaidi. Umejua hilo? Nikamuuliza. Si hilo tu, hata Judy kuja kwako najua. Nimekufuatilia siku nzima baada ya kupata hii video. Akanionyesha ile video niliyokuwa napiga mbuyu huku nataja jina la Judy. Sasa wewe umepata wapi hii video? Nikamuuliza kwa kugomba kidogo ili nipate mwanya wa kuchomoka. Swala sio nimepata wapi. Swala ni kwamba huyu ni wewe. Ulilala juu ya mti hadi saa ngapi sijui. Ukataja jina la huyu mbwa koko wako ambaye alikuja leo saluni. Hansi, umeanza kunisaliti? Swali hilo likafanya nijisikie vibaya sana, hasa ukizingatia nilimwahidi sitamsaliti. Sio hivyo mam, nilijitetea. Ila nini Hansi? Naye akaniuliza. Kuna mambo siyaelewi na ananitokea sana kwenye maisha yangu. Mimi sikujua hata hapo Mbuyuni nimefikaje. Kwani ulikuwa unakwenda wapi? Swali hilo aliponiuliza niligwaya kujibu. Usithubutu kutonijibu wala kunidanganya, aliongeza kusema Mariam na kuzidi kunichanganya. Nilikuwa nakwenda kwa Chedi, nikajibu. Kufanya nini? Swali jingine gumu zaidi, nikabaki nimeinamisha kichwa changu. Na kuuliza Hansi, kufanya nini? Kulikuwa na mtu namfuata. Jina lake nani? Samahani mam, samahani, nisamee mimi. Sawa, sawa, nakuelewa, lakini naomba nitajie jina la huyo mtu ni nani? Judy. Ina maana mimi sikutoshi humu ndani Hansi? Nikabaki kimya. Uliniahidi kuwa hutonisaliti, lakini sasa haya yote kwa nini? Hansi, kwa nini? Aliongea kwa hisia huku kwa mbali akionekana kama anafoka, lakini pia machozi yalikuwa yakimtoka. Hakika nilimuudhi sana huyu mwanamke. Nisamee mimi mam. Akanitazama kwa muda kisha akasikitika sana. Haya, na Mangisina ulikwenda kuchukua soda kweli au ulikwenda kukutana na huyo koko wako? Swali lingine likazidi kunimaliza nguvu kabisa. Nilitamani kukana, lakini tayari nilishayavulia maji nguo. Ukweli pekee ndio nilihitaji kuweka bayana. Ilibidi nikubali kila kitu. Nilieleza jinsi mambo yalivyokuwa huku nikimwambia kuwa Chedi anajua sina mwanamke na ndio maana anajaribu kuniunga na Judy. Na mimi najikuta naingia kwenye mtego huo kirahisi sana. Niliongea mengi ikiwemo yale masaibu yaliyopelekea hadi kuvunja simu. Akanisikiliza kwa muda na nikaona kidogo kapunguza munkari wake. Baada ya maongezi ya muda mrefu alinitaka nisirudie tena lile kosa. Alitaka pia nimwambie Chedi kuwa nina mtu, ikibidi nimpeleke nyumbani aonane naye. Hilo halikuwa na shida kabisa. Siku zikaja na kupita, mambo yakawa yale yale. Kila nikitaka kwenda kwa kaka Karim, aidha nilikosea njia na kujikuta natokea sehemu nyingine, au labda napatwa na uvivu mkubwa sana. Sikujua kwa nini, lakini hali hii ilianza kunipa mashaka. Niliongea na Karim kwenye simu na yeye akaahidi kunitembelea kazini kwangu siku akipata muda. Hilo alikuwa na shida hata kidogo. Nilimkaribisha kwa mikono miwili. Huko nyumbani napo niliendelea kuwasiliana nao, japo kwenda pia mwili ulikuwa hautaki kabisa.
Sikujua hata hali hiyo imetokana na nini, lakini kiukweli nilianza kukerekwa. Nilikerekwa kwa sababu sikupenda tabia iliyokuwa imezaliwa mwilini mwangu. Mpenzi msikilizaji, mtihani wa kwanza wa Hassan ameupita baada ya kumuomba msamaha Mariam, lakini bado ana mtihani mwingine. Ni kwa nini anapata uvivu wa kuonana na ndugu zake, kumtembelea kaka yake Karim, pamoja na kupata nafasi ya kwenda kuwasalimia wazazi wake Tanga? Je, huyu binti aliyekutana naye makaburini ndiye sababu, ama sababu halisi ni nini? Usikose kufuatilia mwendelezo wa kisa hiki sehemu ya 4. Mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza, kama kilivyosimuliwa na kaka Hassan.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.